Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa. Basi tutakuwa na masomo yanayohusu ngozi na nywele. Katika masomo haya utajifunza kuhusu ngozi yako, namna ya kuitunza, pia namna sahihi ya kutunza nywele zetu. Pia usisahau kusubscribe, then bonyeza notification bell, then bonyeza all ili usikose masomo haya ya urembo. Na leo ninakuletea jinsi ya kuitunza ngozi kavu. Je, ngozi kavu ni nini? Ngozi kavu ni ile ngozi inayokosa mafuta kabisa. Kuna aina za ngozi mbalimbali. Nitaleta video nyingine ambayo tutaona jinsi ya aina mbalimbali za ngozi ili kuitambua ngozi yako, lakini leo nitakwambia kuhusu ngozi kavu ambayo haina mafuta kabisa. Hii ngozi inahitaji umakini wa kuifanya iwe na afya na kuipa unyevunyevu muda wote. Kwenye hii ngozi ni rahisi sana kupata makunyanzi ya uzee ikiwa una ngozi kavu. Hapa kuna vidokezo vichache vya kukusaidia. Mfano, tumia sabuni ya uso na bidhaa za utunzaji wa ngozi zisizo na kemikali kali. Sabuni zenye mafuta kama vile shea butter na mafuta ya nazi. Hizi husaidia kuweka ngozi laini na kuipa unyevu. Tumia moisturizer mara kwa mara ili kulainisha ngozi yako. Hakikisha moisturizer ina kiwango kikubwa cha mafuta. Tip nyingine ya tatu ni hakikisha hautumii maji ya moto sana. Tumia maji ya vuguvugu kusafisha ngozi yako. Maana wengine wanatumia maji makali ya moto. Hapana, tumia maji ya uvuguvugu ili kusafisha ngozi yako. Tip nyingine ya nne, kunywa maji ya kutosha ili kuweka ngozi yako kuwa na unyevunyevu. Namba 5, epuka kuvaa nguo zinazobana au zinazokera ngozi yako na kutumia nguo wa utunzaji wa ngozi unaofanya kazi vizuri. Ni vizuri kubaini hivyo, ipi bidhaa inayokufanya ngozi yako iwe nzuri au inaharibu. Kwa hiyo usikurupuke tu unatumia bidhaa yoyote, inabidi utambue aina ya ngozi yako kwanza. Asanteni kwa kuangalia. Pia msisahau kusubscribe, kushare, kulike na wengine. Msikose video inayofuata ambayo itakuwa jinsi ya kutunza ngozi yako. Usikose.